Na mpaka leo watu wanadanganywa. Mara tunasikia mtu akifa anakwenda sijui paragoni, sijui paragatori, sijui para nini. Hakuna sehemu inayozungumzwa hivyo. Katika maandiko ya Biblia tunazungumza kwamba habari za kifo. Hebu tumuone Ayubu yeye anasemaje kwenye kitabu chake cha, anasemaje Ayubu, anatuambia nini kuhusu habari ya kifo? Ayubu 14 na ule mstari wa 10. 14 mstari wa 10 anasema hivi: lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho yake, yupo wapi? Na ule mstari wa 12 hadi 15 anasema ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini. Laiti ungenificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri, hata ghadhabu zako zitakapopita, na kuniandikia muda ulioamria na kunikumbuka. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Wewe ungeita, nami ningekujibu, ungekuwa na tamaa ya kazi ya mikono yako. Huyo ni Ayubu anazungumzia kuhusu nini?
Kifo.
Kifo, kwamba mtu akifa, akishafariki dunia, analala.
Analala. Sasa utambuzi upi sasa anakuwa nao sasa mtu huyu anayekufa?
Utambuzi haupo. Hakuna lolote. Twende katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 9 mstari wa 5, tupate tuelewe kwamba je, huyu mtu akifa anakueje? Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kinatupatia majibu ya Mhubiri 9 fungu lile la 5, 6 na 10. Mhubiri anasema hivi, anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Walio nini?
Walio hai Watakufa.
wanajua ya kwamba watafanyeje? Watakufa. Wanajua ya kwamba watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote, hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa, mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya nini? Ya jua. Hana lolote, hajui lolote. Usuda yao na machukio yao vyote vimesahauliwa. Ni sawa na Mungu wakati anamuumba Adamu, anaumba, anapoanza kumuumba Adamu anasema kwamba akachukua udongo akaufinyanga. Alipoufinyanga likakaa hapo kama lisanamu. Halikuwa na pumzi. Sasa tuulize swali, hilo lisanamu lilikuwa linafahamu? Lilikuwa lijui neno? Sasa ili lijue Mungu alifanyaje? Akapulizia pumzi ya uhai puani mwa hilo lisanamu, ndipo likawa nafsi hai, akaanza kutambua. Kwa hiyo kufa kwa mtu ni anarudi kwenye ile hali kama alivyoumbwa. Ameumbwa litufe, pumzi imetoka, sasa limebaki ni lidude liko hapo. Ni sawa na yale makatuni yale wanaovalisha nguo kwenye maduka, unakuta limevalishwa nguo. Lili katuni hili lina kichwa, lina mikono. Sasa hilo linaongea. Hilo linaongea. Ndivyo alivyokuwa mwanadamu alivyoumbwa. Sasa mtu akifa anakuwa kama hilo, haliongei, linaoza, linaishilizia kabisa. Wengine wamejaribu kusema kwamba roho yake inakwenda kuongea mbinguni, iko kwa Mungu. Roho haiwezi kuongea bila mwili. Ili roho iongee iwe na mwili. Huo ni uongo ambao pia shetani ameuweka kwamba roho sawa, ile pumzi inamrudia Mungu aliyeiweka kwenye ule mwili. Kwa hiyo Mungu anapo ile pumzi, mwanadamu anapokufa, pumzi ile Mungu anaitoa kwa sababu ni ya kwake. Kwa hiyo pumzi haiwezi ikaongea pasipo pasipo mwili.
Kwa kifupi hiyo pumzi nayo inakuwa haijui lolote.
Haijui lolote. Sasa iongei. Ili pumzi iongee mwili Na ndio maana Mungu akasema kwamba basi Mungu angesema tu akaliumba pale kale naongea.
uwepo.
Lakini alikuongea baada ya kabla halijapuliziwa, baada ya kupuliziwa pumzi ya uhai, Biblia inasema kwamba akawa nafsi hai. Kwa hiyo akaanza kuongea, akaanza kufahamu, akaanza kuwaza na kufikiri ni nini atende. Tena Mungu akampa kazi ya kuwaita majina wanyama na viumbe vingine vyote, miti, mimea yote, Mungu akampa Adamu. Sawa? Kwa hiyo pumzi haiwezi, roho haiwezi ikaongea pasipo mwili. Ili mwili roho ile iongee, mwili uwepo. Ile roho ikae ndani ya mwili ule. Sasa utakapokuwa katika ule mwili ndipo sasa anaongea sasa. Lakini pumzi ikishatoka, pumzi ile sio uhai tena. Inamrudia nani? Mungu aliitoa. Wewe mwanadamu, wewe hilo ni mwili kiwiliwili linazikwa, linaoza. Sasa hebu nifikirie, huyo mtu aliyeoza anaweza akapewa adhabu gani? Maana Mungu hawezi kuzungumza na maiti. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Akampulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai iliyotoka kwa nani? Kwa Muumba mwenyewe Mungu. Kwa yule mtu anapokufa, ile pumzi inamrudia Mungu mwenyewe aliyeitoa. Kwa hiyo uhai wa Adamu, hata mwanamke alipoumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu, yule mwanamke hakupuliziwa pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ilipopulizwa kwa Adamu ni hiyo tu. Kwa hiyo Adamu alipokwisha kuzaa akazaa watu walio hai. Adamu anakufa na pumzi yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ile pumzi inamrudia nani? Mungu. Tunapokufa, mtu akifa, ndio maana anasema kwamba wafu hawajui neno, walio hai, sisi ambao tuko hai tunaoongea hapa, sisi tuko hai, tunajua kwamba ipo siku tunakufa, lakini aliyekufa hajui. Hata ujenge likaburi ukaweka dhahabu kila kitu, yeye hajui. Hajui, sijui umvalishe nguo, muoshe, mvalishe nguo nzuri, suti safi, viatu ni vile vya gharama, yeye hajui. Wewe unayetenda mambo hayo, wewe ndio unayejua kwamba na mimi ipo siku nitakufa, watanitendea hivi, lakini yeye hajui. Kumbukumbu lake na kila kitu chake kimepotea, hakipo tena. Kwa hiyo shetani anaendelea kudanganya watu, anawadanganya watu kwamba wanaongea. 12:7 anasema hivi, Mhubiri anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama alivyokuwa, nayo roho umrudia Mungu aliyeitoa. Mungu alitoa roho, pumzi akampulizia puani mwanadamu. Kwa hiyo anapokufa mwanadamu, ile pumzi inarudi wapi? Kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo inapokwenda kwa Mungu, sio tu kwamba ile pumzi inakwenda kuongea. Pumzi haiongei. Pumzi ili iongee iwe na mwili. Huwezi kuniambia kwamba tuseme tuchukulie mfano kama nini labda huwezi kuniambia kwamba gari itawashwa pasipokuwa na betri. Sasa tuondoe betri. Je, ile betri itawaka bila kuweka kwenye gari? Hapana. Gari itawaka baada ya kuweka betri. Ukiondoa betri, gari ile haiwaki. Haiwezi kunguruma. Na wala unapotoa betri, huwezi ukawasha betri iwake. Sio, umenielewa bana? Kwa hiyo betri ili gari iwake iwe na betri. Na ili betri ifanye kazi iweke ndani ya gari. Huwezi kuweka hapo betri kakae kabaki na unguruma kama betri mimi ndo nimetengeneza. Sasa mimi nimechukua betri yangu, sasa betri itaenda kuongea, mimi nitaongea na betri. Kwa hiyo uhai umo ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anaongea kwa sababu ana uhai. Kwa hiyo uhai unapotoka, sio kwamba ule uhai utaendelea kuongea. Ule uhai utafanya kazi ya kuongea ukiwa ndani ya mwili. Kwa hiyo wanadamu sisi tujue ya kwamba Kwamba mwili umekufa, pumzi haiwezi kuongea, kwa sababu pumzi haiko ndani ya mwili, itaongeaje? Betri haiko ndani ya gari, itaungurumaje betri? Betri haiwezi kunguruma kwa sababu haimo ndani ya gari. Ukiweka betri kwenye gari ikaunganisha na zile nyaya na mafuta umeweka, betri itaunguruma. Na ndio maana hata mgonjwa, mtu akiugua hapa, ataenda aongezwe damu, ataenda aongezwe maji. Ni sawa na gari, ikiishiwa mafuta gari haliungurumi. Usipoweka maji italipuka, itawaka. Ndio maana hata yani kila kitu tunachokifanya tayari tunakopi kwa Mungu. Roboti limetengenezwa linakwenda kwa kutumia umeme. Kwa hiyo ukiviondoa vile vitu ambavyo roboti inavyotumia ili liende na kuongea, ukiviondoa roboti haiendi na wala haiongei. Na wala vile ulivyovitoa haviwezi vikaongea kwa sababu viko ndani ya roboti. Kwa hiyo wanadamu tutumie akili. Na mimi nipende kutoa wito huu kwamba wote wale ambao tunasikia mahubiri, mtu akisema kwamba mwanadamu anasikia eti mtu akifa anaenda kuongea na Mungu, huyo mtu mumkimbie, hafai kabisa. Nendeni kwenye maandiko, kumbukumbu la huyo mtu aliyekufa limesahauliwa kabisa, machukio yake yote yamesahauliwa, husuda yake vyote vimepotea, havipo, hana chochote. Hata unajua, labda mimi nitumie mfano huu, nafikiri tutauelewa. Hata mwanamuziki mmoja anaitwa Alikiba ameimba akasema kwamba mtu hufa huoza, wewe kaburini huoza. Sasa kama mwanamuziki amejua kama huyu mtu akifa anaoza, inakuwaje kiji kilichooza kiongee? Utawezaje kutesa kitu ambacho kimeoza? Huu ni uongo wa shetani. Anaendeleza uongo alivyomdanganya Hawa pale bustanini. Usifikiri kwamba hata sisi anatudanganya. Mnakwenda kuwasha, tunakwenda makaburini, tunawasha mishumaa, tunawaombea waliokufa. Ukitaka kuombea waliokufa, hiyo nafasi ya kwenda kumwombea aliyekufa, nenda kaombee mgonjwa hospitalini,